E bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wetu popote pale ulipo, I hope utakuwa uko vizuri. Na kama kawaida, bila kupoteza muda, tunaendelea kukuletea yale yanayoendelea ndani ya Jua Kali. Na tunaweza kumuona Mary akiwa na mdogo wake Vivian. Anamwambia Mary, unaongelea nini? Ni nini kinaendelea? Mbona sikuelewi? Vivian anamwambia nipige vibao vingine ili niweze kukueleza naongelea nini. Anamwambia nipige tena. Anamwambia hebu nipige tena. Anamwambia hebu niache niende ndani nikapumzike. Anamwambia na ukitaka nitoke humu ndani utanipa Frenki niongozane naye, maana Frenki sio mtoto wa Michael. Tunaona Vivian anaenda ndani, anamwacha Mary akiwa bado anashangaa. Tunaona Mary anahema, yani anaishiwa nguvu mpaka anaamua kukaa kwanza chini kwenye sofa. Tunaona anajipiga piga, yani anakuwa anasema ni kitu gani hii? Mary anasema Mungu wangu, ni kitu gani hichi? Nani kamwambia Vivian hili swala? Anasema hapana, ni Michael kweli. Tunaona kwamba Mary anakuwa na hofu, anasema mbona naumbuka jamani? Anasema nalipitaje hili jamani? Anasema jamani. Anasema huyu atakuwa Michael tu, atakuwa yeye tu ndo kamwambia. Anasema hakuna mwingine anayejua zaidi ya Michael. Anasema ni nani? Ni Michael huyu ndo kamwambia Vivian. Tunaona kwamba Mary yani anaendelea kuwaza, anaendelea kufikiria kwamba Vivian kajuaje kwamba Frenki sio mtoto wa Michael. Tunamwona Mary anaamua kumfuata Vivian chumbani kwake. Anamwambia Vivian, mdogo wangu, naomba tuongee, maana sielewi, usije ukafikiria ni mzaha. Anamwambia naomba tuongee. Vivian anaguna. Anasema nilijua tu utakuja. Anamwambia nilijua tu utakuja, unawezaje? Anasema na kama ulikuwa huelewi ni nini ninachokiongea, ungepoa hivyo. Anasema kama ungekuwa hunielewi ninaongea nini, ninamaanisha nini. Anamwambia mbona umetulia hivyo? Mbona umepoa hivyo? Anamwambia unafikiri mimi sijui kitu chochote? Anamwambia mimi najua kila kitu, nafahamu kila kitu najua. Anamwambia ila kwa sababu wewe ni dada yangu ndio maana niliamua kunyamaza kimya, sikutaka kuliongelea. Mary anamwambia Vivian, mdogo wangu, yani sijui unachokiongelea hapa. Anamwambia nani kakupa hizi taarifa mbaya, habari za uongo? Sijui kwanza unaongelea nini. Vivian anamwambia hebu nipishe zako bwana niache nilale. Anamwambia saizi usiku unanikosesha usingizi bure, utakosa usingizi ukose zako usingizi. Anamwambia na kila kitu unajua, unajizima tu data. Anamwambia mimi nataka kupumzika bwana. Anamwambia sina kitu chochote cha kuongea na wewe sasa hivi, naomba nilale. Tunamuona Mary amekuwa mdogo kweli kweli, yani anashindwa hata kuongea chochote, lakini Vivian anamtizama dada yake na kufonza. Tunaona ya kwamba Vivian anacheka. Kwa hiyo tunamuona Mary anatoka zake nje, anamwacha Vivian peke yake chumbani. Lakini tunakuja huku kwa kina Maria, tunamuona Maria amelala. Na pia tunamuona Anita anaingia chumbani kwa Maria. Anamwamsha, anamwambia Da Maria, Da Maria, mbona umelala mpaka sasa hivi, uendi kazini? Tunaona kwamba anamwamsha. Tunamuona Maria anamwambia mdogo wangu, nimekuja kupata usingizi asubuhi. Anamwambia yani jana nimeteseka sana. Anita anamwambia usijali Da Maria, kila kitu kitaenda sawa. Anamwambia yani mimi mwenyewe sikulala vizuri kabisa. Anamwambia lakini usijali dada yangu, kila kitu kitaenda sawa. Maria anamwambia acha nijiandae niende kazini. Lakini wakati wanaendelea kuongea, kengele ya mlangoni inagongwa kwamba kuna mtu yupo mlangoni. Tunamuona Maria anaamka. Na pia tunaenda nyumbani kwa Mr. Michael, tunamuona Mary amemfuata tena Vivian chumbani kwake. Tunamuona Vivian anasema nilijua tu utakuja. Anamwambia jambo zito kama vile utaanzaje kulala. Tunaona Mary anamwambia mdogo wangu Vivian, hebu niambie kwamba hii habari umeitoa wapi?
Vivian anamwambia habari gani unaongelea? Anamwambia mimi nilijua utakavyoingia hapa utanifukuza ili niende nikatafute sehemu ya kukaa. Anamwambia hey, kumbe unaongelea mambo ambayo yameshapita, mambo ambayo tumeongea tangu jana. Mary anamwambia Vivian, mimi bado umeniacha njia panda, sikuelewi chochote unachokizungumza. Anamwambia yani bado sijaelewa chochote. Vivian anacheka anamwambia wao, njia panda gani? Ya Goba au ya Mbezi? Chanika, Manzese, ipi? Njia panda ipi ambayo nimekuacha? Anamwambia anyway, naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba umwambie shemeji anisaidie kunipatia lifti. Anamwambia nakusubiri. Tunaona Vivian anakuwa na kaujeuri fulani hivi. Anamwambia dada yake naomba umwambie shemeji anipatie lifti. Tunamwona Mary anaishiwa pozi, inabidi aondoke. Tunamwona Mary kawa mpole kweli kweli. Vivian tunaona kwamba anacheka. Tunamwona Mary, Maria na Vivian bado wanafikiria kwamba ni nani ambaye amegonga mlango. Tunaona ya kwamba Maria anamwambia mdogo wake, anamwambia huyo unafikiria atakuwa ni nani? Huyo anaweza akawa Thomas ama anaweza akawa Frank. Anamwambia ni nani ambaye anaweza kuja asubuhi yote hii hapa nyumbani? Inawezekana ni Thomas, na hivi jana sijampokelea simu yake. Inawezekana ni yeye. Anita anamwambia hebu nenda kaoge, alafu mimi ngoja niende nikamfungulie mlango nijue kwamba ni nani. Maria anasema sawa mdogo wangu, wewe nenda kamfungulie. Tunaona ya kwamba Anita anakwenda kufungua mlango. Lakini pia tunamuona huku Mary mke wa Michael yuko jikoni anaendelea na pilika zake, lakini tunamuona Vivian anatoka chumbani kwake, lakini tunamuona Michael yuko mbele naye anaenda kazini. Tunamuona Vivian anamuita shemeji, anamuita Michael. Anamwambia shemeji, naomba unipatie lifti tuweze kuongozana. Lakini huku akiita shemeji tunaona kwamba anamkata dada yake jicho, alafu anachia tabasamu, anamwambia shemeji, nilikuwa naomba lifti. Tunamwona Mr. Michael anashangaa kwamba ni nini kinaendelea. Mr. Michael hamjibu chochote, anatoka. Tunamwona Vivian anacheka, anasema wao, anamfuata dada yake, anamfuata Mary. Anamwambia Mary, anamuita, anamwambia Mary, hello. Anamwambia okay, hamna shida. Anamwambia anyway, anamwambia ubaki salama. Nimeenda kumwangalia Frank wetu, bado kamelala. Anamwambia kakiamka msalimie. Tunamwona Vivian anacheka cheka, anamwambia okay, nimesahau kitu kingine. Anamwambia ushinde salama. Anamwambia uwe na amani, okay? Tunamwona anaondoka, lakini Mary hamjibu chochote. Anita anacheka, anasema haki ya Mungu. Tunakuja huku nyumbani kwa Mary, Maria, tunaona ya kwamba anafungua mlango, ni Frenki. Anamwambia shemeji, wanasalimiana pale na Frenki, Anita na Frenki. Anamwambia vipi Mary, Maria ameshajiandaa? Anamwambia hapana, jana tulichelewa sana kulala, tunajua tena kuongea kupiga story. Anamwambia ndo anajiandaa sasa hivi. Anamwambia sawa, hamna shida. Tunamwona pia Juma na Eva wanazunguka zunguka nje ya nyumba mpya wakiwa wanafuraha, wakiwa wanacheka. Tunaona kwamba Juma anamwambia Eva, anamwambia da, hii nyumba nzuri kweli. Yaani wanaishangaa nyumba. Eva anamwambia kweli kuna watu wanaishi. Anamwambia yani kuna watu wanaoishi, anamwambia alafu kuna wengine mimi na wewe ambao tunaishia. Juma anamwambia hivi wewe ndo unajua leo? Anamwambia huyu ndo profesa. Anasema cheki dude hilo, anamwambia cheki gorofa hilo. Tunaona kwamba Juma na Eva wanafurahia kuwa kwenye makazi mapya. Tunakuja huku nyumbani tunamwona bado Anita yuko na shemeji yake Frenki. Wapo jikoni, tunamwona Anita anaandaa breakfast, anamwambia Frenki, anamwambia kwa kweli jana tumeona nyumba yenu ina upendo sana, familia yenu ina upendo. Anamwambia yani jana kwa kweli tumefurahi sana.
Frank anamwambia na mimi nashukuru sana. Anasema familia yetu hatuna nongwa, tuko vizuri. Anasema na nyumbani wamefurahi sana kumuona Maria, lakini ingawa sikupata muda wa kuongea nao, maana nyie tu mlivyoondoka na sisi tuliondoka kwenda kwenye nyumba mpya, kwa hiyo hatupata hata nafasi ya kuongea sana. Tunaona Anita anamwambia shemeji, kwa hiyo unataka kuniambia lile jumba lote mnahama? Frank anamwambia ndio tumehama. Anamwambia he, kweli maisha mazuri. Anita anamwambia hongereni. Huku Juma na Eva wakiendelea kufurahia makazi mapya, tunaona kwamba wanaingia mpaka ndani, wanafurahi, wanacheka, wanaendelea kuzunguka kuangalia mazingira ya nyumba mpya. Lakini pia tunakuja huku kwa Frenki, tunaona ya kwamba Maria ameshamaliza kujiandaa. Tunaona ya kwamba anafika jikoni anamkuta Frenki, lakini tunaona Maria yani hana raha. Frenki anamwambia Maria, vipi, uko sawa? Mbona unanitisha? Anamwambia shida ni nini? Mbona uko sawa? Anamwambia niko sawa mpenzi wangu. Anamwambia nimeamka tu sijisikii vizuri, ila niko sawa, usijali. Frenki anamwambia usijali, au nikupitishe basi hospitali ili ukapime. Tunaona Maria anamwambia hapana. Anamwambia basi ngoja hata unywe hata juisi. Frenki anamwambia unywe hata juisi ili uwe vizuri. Anamwambia kweli unaumwa, mbona umekuwa mpole sana hivi? Anita anamwambia enda Maria akiumwa, yani humu ndani watu wote tunaumwa. Anamwambia cha kudeka. Tunamuona mke wa Profesa Glory anamwambia Profesa, anamwambia nataka Zai aondoke humu ndani, nataka Zai atoke humu ndani, la sivyo tutagombana. Ninataka Zai aondoke humu ndani. Profesa anamwambia Glory, hebu nenda ndani ukalale, sasa hivi ni asubuhi sana, tumekesha usiku wakati tunahama. Mke wa profesa anasema unajifanya kama vile hujanielewa ama vipi? Nasema kama Zai hajatoka humu ndani hatutaelewana. Tunaona kwamba profesa anamwambia hebu funga mdomo wako. Anamwambia sijui unaongelea kitu gani, hebu funga mdomo wako. Tunaona profesa anaondoka, anamwacha mke wake akiwa bado anaduaa, anashangaa. Na pia tunamuona Sofia ametoka zake sokoni, tunamuona yuko na mfuko wa mboga za majani, kabeba mboga za majani. Tunamuona ya kwamba anarudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani tunaona anakutana na mama yake Idi na anakutana na mama yake Semeni. Tunaona Sofia anasimama, lakini tunaona ya kwamba anakosa raha, yani kukutana na mama yake Semeni akiwa na mama yake Idi. Na tunaona ya kwamba mama yake Idi na mama yake Semeni wanamtizama vibaya sana Sofia. Ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia hapa hapa katika Kiswahili TV mwendelezo ujao kwamba nini kitaendelea. Na pia kama bado hujasubscribe channel hii, usisahau kusubscribe. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia habari mbalimbali kutoka hapa kwetu.